Kuwa fomu kuwania nafasi hii kwa sababu kuu tatu. Kwanza, ninaamini kwenye uongozi wa pamoja. Nimepewa nafasi na chama hiki kukitumikia kwa miaka 8 iliyopita kwenye nafasi mbalimbali. Nilianza kama katibu wa sera na utafiti, nikakaimu katibu wa fedha, na baadaye wakati chama hichi kinapita kwenye misukosuko na mawimbi makubwa, wakati wa awamu ile ambayo demokrasia ilikandamizwa sana na wananchi kuondoka, nikakaimishwa kuwa katibu mkuu wa chama. Na wakati huo niliweza kukiongoza chama hichi kikavuka kwenye mawimbi na mpaka tishio la kufutwa. Lakini kipekee sana tulipata mafanikio makubwa kama chama. Tuliweza kuwa chama chenye hati safi, na hii ilikuwa ni historia kwa sababu kwa mara ya kwanza chama cha siasa kilipata hati safi, na chini ya uongozi wangu tulipata hati safi mfululizo. Lakini sio hivyo tu, mnafahamu kati ya mwaka 2017 na 2020 ndio ambao mwaka tulipata wanachama wengi wakajiunga na ACT Wazalendo, hasa wale walioungana na marehemu, Mungu amweke mahali pema peponi, Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa hiyo chini ya uongozi wangu tuliweza kufanya kazi kubwa ya kuongea na kundi hili na kupata mwafaka jinsi gani kundi hili lilivyoweza kuja, na pia wakati huo huo tulifanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba pamoja na ujio wa wanachama wengi bado tuliweza kufanya kazi pamoja, tukaingia na tukaendelea kukijenga chama hiki. Mnajua jinsi ambavyo sasa ACT Wazalendo imekuwa bara na visiwani, kila pembe ya Tanzania. Kwa hiyo kwa vile ninaamini kwenye uongozi wa pamoja na niliweza kuwa sehemu ya mafanikio yao makubwa, naona sasa ni wajibu wangu mimi kuchukua hatua hii kubwa ambao kwa wakati huu pia ni kihistoria, kwa vile nafasi hii ya kiongozi wa chama haijawahi kuwa wazi. Kwa hiyo mwaka huu ni lazima tupate kiongozi wa chama mpya. Nimeona ninatosha, nimeona ninafaa kulipeleka jahazi hili la ACT Wazalendo kwenye awamu nyingine. Swala la pili ni mahitaji ya wakati tuliopo sasa. Chama hiki kwa miaka 10 iliyopita kimepita kwenye kipindi cha kukua na kipindi cha kusalimika. Kwa hiyo tunaamini baada ya chama kufikia hapa kilipo, kinahitaji sasa kiende kwenye kujikita, kujiandaa kuwa chama ambacho kinachukua serikali. Kila awamu ina mahitaji tofauti. Nimeona ninatosha kuwa kiongozi ambaye nitafanikisha chama hiki kufikia kwenye awamu ya kuongoza serikali ya Tanzania. Sina shaka na uwezo wangu, kama nilivyosema, nimepimwa kipekee sana. Nafasi nyingine nilizotumikia kama sera na utafiti na pia kuongoza baraza kivuli, mmeona jinsi ambavyo kwa pamoja tumeweza kuwa sauti kuu ya Watanzania katika nyanja mbalimbali, kupigania haki za msingi za wananchi wetu na kuwasemea pale zinapotokea changamoto mbalimbali. Lakini pia tumekuwa chama ambacho siku zote tumeangaliwa kama chama mbadala makini, kwa vile tumeweza kujikita kwenye kazi inayotakiwa ifanyike haswa na chama shindani. Nasema ni chama shindani kwa sababu tunakoelekea tuna uwezo wa kuchukua serikali wakati wowote. Kwa hiyo ninaomba ridhaa ya wanachama wa mkutano mkuu wa ACT Wazalendo utakaofanyika Machi 5 mpaka 6 kunipa kura za wingi ili niwe kiongozi wa chama wa pili kuongoza chama hiki. Ninaamini nina uwezo, ninaamini nimejipanga, lakini ninaamini nitapata timu nzuri ya kuendelea kukiongoza chama hichi. Kwa vile kwa miaka hii 10 iliyopita, kazi nyingine kubwa ambayo sisi ACT Wazalendo tumeifanya ni kuendelea kutengeneza viongozi katika kila nyanja, vijana, wazee, watu wenye ulemavu, katika kila eneo la Tanzania tutapata viongozi bora. Mmeona jinsi ambavyo watu wamekuwa wakibadilishana kuchukua fomu. Kwa hiyo sina shaka nitapata timu njema ambayo itakipelekea chama hiki kushika hatamu za uongozi wa nchi hii. Asanteni sana.